Hao ni baadhi ya nyota ambao hawakupata nafasi Simba Sports, lakini wakatolewa kwenda sehemu nyingine na wanashine. Utofauti wa madaraja na ubora wa timu kwa wakati ndio unasababisha watu wasiendelee kuwa bora. Sio kama Mzamiru Yassin pale Simba Sports hawezi kucheza, lakini mahitaji ya walimu hayamhitaji Mzamiru Yassin. Ndio maana kuna muda mwingine unamuona hapati nafasi ya kucheza. Lakini moja kati ya wachezaji ambao watakupa energy nyingi sana ndani ya uwanja kama yuko fit, lakini energy huwa inashuka kwa sababu kila siku mchezaji anakuwa, viungo vinakakamaa, hawezi kupa ule ubora ambao unautaka kwa miaka yote, kwa sababu football huwa inaendana na muda pia. Kwa hiyo kwa Mzamiru kukaa Simba Sports na mahitaji ya timu ya Simba afu na mechi wanazocheza, hawezi kuparticipate kwa asilimia zote. Simba na michuano mingi, si ndio?
Ndio.
Tofauti na Mbeya City ambao wanacheza ligi kuu, Leicester na CRDB Federation Cup. Lakini Simba Sports wanacheza CRDB Federation Cup, wanacheza ligi kuu, wanatoka hapo wanaenda kwenye Mapinduzi, wanatoka hapo wanaenda kwenye CAF Champions League, wakitoka hapo bado wana mechi mengine ya friend match na vitu vingine. Kwa hiyo unakuta mchezaji anapata mechi nyingi sana. Kwa hiyo akienda Mbeya City focus yake inakuwa ni tournament mbili tu na bila pressure, kwa sababu ukikaa Simba Sports ukiwa upate nafasi, kuna watu watakwambia bana, huyu anakula mshahara bure, mbona hachezi? Wengine wataenda mbali, mbona yupo tu miaka yote? Kwa hiyo ikiwa Mbeya City wamepata wachezaji kama hao ambao wanawatamani, Awesu Awesu ni mtu ambaye kila mmoja anajua daraja lake.
Ndio.
Timu kubwa Awesu Awesu na bahati mbaya nazo. Alienda Azam hakushine. Sawa, yuko Simba Sports hajashine.
Ndio.
Lakini Awesu Awesu akiwa madaraja mengine, Awesu Awesu anakuwa mtu wa hatari kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye anapata nafasi ya kucheza, anapata uhuru wa kucheza muda mwingi uwanjani. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao kama Mbeya City watakuwa wamenasa saini yake, wamefanikiwa kuinasa saini yake, ni sajili ambazo tutakuja kuzishuhudia hapa. Awesu Awesu kama mchezaji bora wa mwezi, mara Mzamiru Yassin kama mchezaji bora wa mwezi. Kwa hiyo kwa sababu madaraja yao ni makubwa, lakini hapa walipo hawapati nafasi kutokana na ushindani wa namba na nyota wengi kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo kuna utofauti huo, lakini pia hata favorite players wengi wanapata kutoka nje. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo sidhani kama itakuwa ni shida wao wakienda Mbeya City, kwa sababu hawapati nafasi.
Ndio.
Yeah.
Sawa, sasa tunafahamu.